Naomba nichangie na kutoa ushauri huu ni kwamba mpango tulionao, makusudio makubwa kwanza ni swala la ukuaji wa uchumi uende zaidi ya 8%. 2, ajira. 3, ustawi wa jamii na maendeleo. Yote yameelezwa humo, ila mimi ninaboresha na kuongezea. Na mpango huu unahitaji kuhudumia watu. Sasa hivi tuko watu karibu milioni 61. 2025 tutakuwa takriban watu 70 milioni. Kwa hiyo huu mpango lazima uwahudumie hawa watu. GDP per capita yetu iliyotuingiza kwenye nchi za kipato cha chini, yani lower middle income, ni dola 1,080. Maoteo ni kwamba tukifika mwaka 2025 GDP per capita yetu itakuwa ni dola 1,400. Hizo bado ni fedha kidogo ndugu zangu. Inamaanisha mwaka 2025 kipato cha Mtanzania kila mwezi kitakuwa dola 117. Mimi nikaja na hesabu angalau tufike dola 150, maana yake kwamba GDP per capita yetu itakuwa dola 1800 tukifika mwaka 2025, ambayo wenzetu wa Kenya tayari wanayo. Sasa kinachohitajika hapa na ugomvi mwingi wa kodi, task force, nionavyo mimi ni kwamba hata kodi zetu tufanyeje, tatizo bidhaa ni hizo hizo na walipa kodi ni hao hao, na huu uchumi tukitaka ukue kwa zaidi ya 8% ni lazima tutafute bidhaa mpya. Sasa kwenye bidhaa mpya naomba mnisikilize kwa makini. Tumefanya utafiti toka miaka mingi, karibu miongo mitatu. Tumeangalia nchi zilizokuwa na mafanikio makubwa ambazo uchumi ulikuwa kwa zaidi ya 10% kwa mwaka. Tumegundua kwamba uwekezaji wao mkubwa namba moja ulikuwa kwenye utafiti. Ninaomba huu mpango tulionao uweke mkazo kwenye utafiti. Na kama jirani yangu hapa jana alivyosema, tumeshakubaliana nchi za Kiafrika 1% of the GDP iende kwenye research and development. Kwa hiyo mpango huu tunaomba utoe fedha nyingi kwa ajili ya utafiti. Lakini kwa hali ya sasa tulionayo, COSTECH tulionayo haiwezi kufanya hiyo kazi kwa sababu muundo wake ni kama idara ndani ya wizara. Nimefanya kazi na ma funding agencies mengi sana duniani, lakini hayana muundo kama wa COSTECH. Budget ya COSTECH ni ndogo. Ukichukua 1% ya 50 billion US dollars ya mwaka, sasa hivi nadhani GDP yetu karibu iko kwenye around 60 billion. Uchukue 1% hiyo, mnajua hesabu, uipatie COSTECH. COSTECH haiwezi kumanage hizo fedha kwa ajili ya muundo na haiwezi kufanya utafiti. Kwa hiyo cha kwanza kabisa kwenye mpango wetu turudi kwenye utafiti. Kilimo ni utafiti, maji ni utafiti, ujenzi ni utafiti, hatuwezi kulikwepa hilo. Sasa nije kwenye bidhaa mpya ambazo zitaleta 8% au 10%. Cha kwanza kabisa, nadhani msemaji mmoja jana alisema kwenye sekta ya madini lazima tubadilike. Ndio maana nilisema ya Liganga siwezi kuongelea mambo ya iron. Dunia inabadilika, kuna madini yanatakiwa sasa hivi duniani. Kwa hiyo kwenye ripoti zetu kuwa tunaongelea kila siku dhahabu, tanzanite, ni kama tunapitwa na wakati kidogo. Lazima tulete madini mapya ambayo ndio yatafanya uchumi ukue kwa haraka. Na haya madini mapya yanahitajika kwenye fourth industrial revolution, mabadiliko. Hata kama sisi hatuhusiki, tutachukuliwa tu kama mapassenger, passive passengers.
In the fourth industrial revolution ndio sisi, lakini tunayo hayo madini. Kwa hiyo mpango wetu badala ya iongelee vizuri dhahabu, ongelea Tanzanite, lakini hiyo ni monotone. Madini yanayohitajika sasa hivi naomba niyasome: lithium kwa ajili ya mabetri, cobalt, nickel, platinum, chrome, manganese, copper. Hayo yote nchini yapo, lakini hatuna mgodi hata mmoja, badala ya kila siku kufukuzana na dhahabu tu. Na niwasaidie tena, dhahabu sasa hivi imepanda bei kutoka kwenye dola 1700 mpaka dola 2000 kwa ounce, lakini nyuma ilikuwa chini ya dola 1400. Kwa hiyo hesabu zetu, mtu akisema sekta inafanya vizuri anasahau kwamba bei kule imepanda, ndio maana tumepata fedha nyingi, lakini haijamaanisha sekta inafanya vizuri, migodi ni ile ile. Lakini kuna madini ambayo ni muhimu sana. Wote wenye iPhone hapa, kama kuna mtu ana iPhone, madini yaliyomo humo rare earth elements ni 8, specific 8. Madini haya yako 17, na haya ndio madini yanahitajika sasa hivi duniani zaidi kuliko chuma. Kwa hiyo tuwekeze huko. Bado dakika 5. Bidhaa nyingine ambayo inabidi kutuletea hizo fedha ni nishati. Nishati tutumie nyumbani, nishati tuiuze. Tumeshajenga transmission lines kwenda Kenya, transmission lines kwenda Zambia, yani kwenye soko la SADC na kwenye soko la East African Community. Kwa hiyo umeme tulionao ni mdogo. Kila siku nasikia mnaimba hydro. Ukweli ni kwamba anayejua mambo ya umeme, hydro kukupatia faida, umewekeza hela nyingi, unahitaji miaka urikupu ile faida, ndio umeme huo wa bei ya chini wa maji. Sio tu kwamba leo nikimaliza bwawa hapo hapo bei ni ndogo, labda kama hutaki kurudisha fedha zako. Kwa hiyo ndugu zangu, tulitengeneza energy mix na projections ni kwamba bara la Afrika litakuwa na ukame, tutakuwa tunapoteza kati ya GDP 1 to 2% zitapotea. Je, mabwawa yetu yakikumbwa na ukame nini kitatokea? Ndio maana tunataka energy mix, hydro, natural gas, coal. Tunaenda renewables, wind, solar, geothermal, biomass, tides and waves. Umeme huu tunahitaji na tulishapanga zaidi ya megawati 10,000 ndio target. Kwa hiyo huu mpango lazima ujielekeze kuzalisha zaidi ya megawati 10,000 kwa miaka 5 ijayo. Hii mingine yote haitoshi, tuzalishe tuuze bidhaa hiyo nyingine mpya hiyo. Na tukipata bidhaa hizi tukauza tukapata fedha nyingi, hata tutapunguza hizi kodi tunazopigana kila siku, kwa sababu ni bidhaa zile zile, ni watu wale wale. Sasa tulete bidhaa mpya. Bidhaa mpya nyingine ni ya gesi. Tumesimama LNG yetu, uwekezaji ndio ungelikuwa mkubwa kwa historia ya nchi hii. Ni 30 billion. Sisi ni 30 billion. Msumbiji vita yao huku Cabo Delgado ikitulia, uwekezaji wao unatuzidi. Wao wako kwenye 60 billion. Tumechelewa kwa sababu hatujafanya maamuzi. Kwa hiyo LNG, ndugu zangu, natural gas ni bidhaa mpya ambayo nchi kama Qatar ina GDP per capita ya zaidi ya 60,000 US dollars per person per annum. Na sisi tulikokuwa tumepanga kufika dola 3,000 per person per annum, tutafikia kwa kutumia uchumi wa gesi. Kwa hiyo huo mpango kama tunataka kufanikiwa, mimi sioni kwa nini tusirudi kwenye mipango yetu ya uchumi wa gesi. Bila hivyo, ndugu zangu, hatuwezi. Kingine, bidhaa mpya nimekuja nayo ambayo tunabidi kuifanyia kazi ni gesi ya helium ambayo inatakiwa duniani. Wote huwa mnaenda kwenye Kwenye MRI scanner. Unajua scanner zote za dunia nzima zinatumia helium. Simu zote tulizonazo himu kuna helium. Kwa hiyo nimechukua bidhaa ambazo zinatumika duniani kwa watu wengi, ndio bidhaa mpya. Kwa hiyo ndugu zangu, na hiyo nayo tuiendeleza. Na ya mwisho hii niliongea wakati ule kwamba agriculture yetu ichukue mazao mane ambayo yanatumiwa zaidi ya nusu ya wakazi wa dunia hii. Sasa hivi tuko watu bilioni 7.8, tukifika mwaka 2025 tutakuwa karibu kwenye bilioni 9. Hawa watu wote, hayo madini niliyokuambia, wana simu, wana malaptop, wanaenda kwenye electric cars, watatumia hivyo vitu. Ndio bidhaa mpya ya kufanya uchumi wetu ukue. Na mwisho kilimo, kwa kuwa kinaajiri wengi, tulime tuwe na tufate ile ya Maputo. Maputo tulikubaliana mwaka 2006, Maputo nchi za Kiafrika zilikubaliana kwamba angalau 10% ya pato la serikali liende kwenye bajeti za kilimo. Sisi bado tuko kwenye 3 mpaka 4. Sasa kilimo, hiyo irrigation mliokuwa mnaongea jana itafanyiwa kazi, utafiti utafanyiwa kazi, tuzalishe haya mane, tuzalishe mane, yani mahindi, mpunga, ngano na mihogo. Hayo ndio mazao ambayo zaidi ya 50% of the world's population wanafanya consumption.